KTN News, Nairobi.
So now, Education Cabinet Secretary Ezekiel Machogu has reaffirmed his commitment to implement recommendations contained in the Presidential Working Task Force on Education Reforms. He said the ministry will further ensure the new university funding model works and that needy students benefit. Now, he was speaking in the company of his ICT counterpart, Eliud Owalo, during the launch of free public Wi-Fi in Kuria East and Kuria West sub-counties. Speaking during the launch, CS Owalo said that the initiative seeks to bridge the gap of doing business without spending much on movement in search of goods and other services. Now, those present included Principal Secretaries Raymond Omolo, Joseph Montari, and local members of parliament.
Tukianzisha wifi kwa masoko kwingine, tunaweka kwa masoko hapa. Leo hii asubuhi tumeweka ingine, tumezindua rasmi pale Isebania. Kuna ingine tena ambayo tunaenda kuzindua. Digital laboratories. Mbunge hapa ameomba tuweke digital laboratory hapa. Nataka niwahakikishie kwamba hii mwezi inakuja hii tutaleta makompyuta hapa, tutaleta internet hapa ili hawa wanafunzi wapate namna ya kutumia mtandao.
Ili tuweze kutekeleza katika CBC, basic education, hiyo ni primary pamoja na secondary pamoja na TVET mpaka elimu ya juu ya university. Mheshimiwa Rais akasema ile changamoto na ile taabu ambayo wazazi mlikuwa naye kushughulikia mtoto akienda university, sangine ilikuwa kwamba university zingine zilikuwa zinalipisha ndio 30,000, 40,000, 50,000. Sasa serikali imerahisisha hiyo, ikasema kwa mfumo mpya funding model ambaye tumekuja naye katika university, katika TVET, ya kwamba mtoto anajaza kwamba anataka scholarship.